Katika YouTube channel yangu, kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike kwenye dole gumba, usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo nakuelekeza jinsi ya kutoa chunusi na makovu kwa haraka kabisa ukiwa nyumbani kwako. Kwa njia hiyo ni rahisi sana na mtu yoyote anatumia, ni kwa muda wa siku 3 tu, chunusi na makovu yote yataondoka katika ngozi yako. Jinsi ya kufanya, tafuta nyanya kama hii ya kwangu, nyanya na kiazi mbatata. Jinsi ya kufanya, kwanza tutamenya kiazi chetu. Ukishamaliza hapo sasa kumenya kiazi chako, tunachotakiwa kufanya ni kutafuta kifaa ambacho nitakitumia kwa ajili ya kublend kiazi changu hichi hapa kama unavyokiona. Kwa hiyo tuta blend. Tukishamaliza kublend ya kiazi chetu mbatata, hii ndiyo size ambayo nimeipata baada ya kublend kiazi changu. Kwa hiyo ninachotaka kufanya hapa, nitapima kijiko kimoja cha kiazi changu mbatata katika kifaa maalum ambacho natumia. Hiki ni kijiko kimoja cha kiazi mbatata. Halafu tutasaga nyanya yetu hii hapa ili kuweza kupata juice katika hii nyanya. Tutapima pia kijiko kimoja cha nyanya kama unavyoiona, hii ndio nyanya. Tutapima kijiko kimoja tu cha nyanya yetu. Utachanganya vizuri nyanya yako na mchanganyiko wako. Hivyo basi utatumia mchanganyiko huu kupaka ngozi yako kwa wewe ambaye una ngozi ya mafuta. Utapaka mchanganyiko huu kila siku kabla ya kulala, au unaweza ukapaka asubuhi, muda wote ule. Utapaka vizuri katika ngozi yako na utaiacha igande kabisa kwa muda wa dakika usiopungua 10 au 15 ili kuweza kukausha zile chunusi pamoja na kuondoa makovu yote. Wale ambao wana ngozi kavu kabisa na ngozi zao zina madoa, tafadhali kabla hujatumia kiazi mbatata, tafadhali tunaomba utumie maji ya rose water ambao utachanganyia kijiko kimoja cha rose water katika mchanganyiko wako kama hivi nitakavyokuwekea. Haya ni maji ya rose water, tutachanganya vizuri maji yetu ya rose water. Hivyo basi kama utakuwa una ngozi kavu kabisa au una combination skin, ile ngozi ya katikati ambayo inakuwa sio kavu au inakuwa ina mafuta, utaweka na Na rose water ili kufanya ngozi yako ing'ae na kuwa nzuri kabisa. Maana kiazi au nyanya kinafanya ngozi iwe kavu. Kwa hiyo ukipaka hiyo itakusaidia wewe kuweka ngozi yako soft na kufanya kila kitu kiende kama ulivyotaka. Pia usisahau kutumia spray, yani tona nyumbani kwako. Usiku kabla haujalala tumia tona ya kiazi. Tona ya kiazi kama nitakavyokuelekeza, ni utachukua hii hapa mchanganyiko wako, utauchuja na kupata maji. Yale maji utaweka kwenye chupa na utakuwa una display katika uso wako kabla haujalala. Au kama hauna chupa maalum ya kuspray, mfano ngoja nionyeshe chupa ya spray ambayo niko nayo. Yeah. Hii ni chupa ya spray ambayo naizungumzia, ambayo kwa wewe ambaye utakuwa usiku unataka kupaka huu mchanganyiko kama tona katika ngozi yako, utaweka katika chupa kama hii ambayo ina kizibo kama hiki cha kwangu. Kwa hiyo utaspray hivi katika ngozi yako. Utaspray hivi katika uso wako kabla haujalala. Kwa hiyo hiyo pia itakusaidia sana kuweka ngozi yako iwe soft na kukukinga na chunusi pamoja na kuondoa madoa yote. Tafadhali usisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment pia, usisahau kushare kwa watu mbalimbali. Pia usisahau kushika alama ya kengele, kila ninapokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu.